The game for tomorrow.
Do you have any pressure toward this game?
No, no pressure. We are happy. You know, football is enjoy. If you don't enjoy, you cannot do anything. So we are not afraid. We are just happy. We are excited about the game for tomorrow.
What do you talk to each other as a player toward this game?
We play against a big team, so and the big game we don't play, we have to win. This is the important things. Tomorrow we have to do everything about win. So the important things tomorrow, objective tomorrow is to win at home.
Your promise to the fans?
Yes, I cannot promise everything, anything, but something is we will give everything tomorrow to win, for winning. Thank you.
Kubwa kwa sababu hasa ukiangalia ndo kwa mara ya kwanza na tumepata bahati ya kuweza kucheza tukiwa nyumbani na tunacheza na timu kubwa pia. Kwa hiyo tumechukulia uzito ule ule, na hasa ukiangalia tuko nyumbani na historia ya Simba na ikiwa nyumbani, kama unavyojua kwamba mara nyingi imekuwa tukipata matokeo tukiwa hapa. Kwa hiyo uzito huo wa kupata matokeo tukiwa hapa, nadhani kesho pia utaendelea pale pale ambapo tulikuwa tumeishia.
Kwenu nyinyi kama wachezaji mnazungumza nini sasa kuelekea mechi ya kesho, ukizingatia ni mechi kubwa na inafuatiliwa watu wengi Afrika na duniani kwa ujumla?
Sisi kama wachezaji kwanza tunamheshimu mpinzani, lakini cha pili ni kwamba tumejiandaa vizuri kuhakikisha mashabiki wetu wanaendelea kufurahi vile ambavyo wamezoea kufurahi.
Kuna tofauti yoyote wa maandalizi kati ya mechi zilizopita na mechi hii kubwa?
Always ndivyo ambavyo maandalizi huwa yanakuwa. Mechi kubwa unabidi uiandae kikubwa. Ukitaka matokeo makubwa kwenye mechi kubwa unajiandaa kikubwa pia. Kwa sisi pia kimaandalizi nadhani hata mwalimu amefanya kazi kubwa, wachezaji pia tumefanya kazi kubwa kwenye wiki yote hii ya kujiandaa na mechi hii.
Pengine tuambie huko kambini mnazungumza nini wewe na wachezaji wenzio kuelekea mechi hii, ikiwa mechi iliyopita kwa Al Ahly walipokuja hapa Tanzania mliibuka na ushindi wa goli 1.
Spirit kubwa, kitu pekee tunazungumza tukiwa tunaongea kwa mtu mmoja mmoja au kwa timu kwa ujumla ni ushindi, hasa kwenye ukiangalia mashindano yenyewe tunacheza nyumbani na ugenini. Kwa hiyo kwa nyumbani na tupate matokeo ili iturahisishie mechi ya ugenini. Kwa hiyo spirit kubwa kwenye maongezi ni ushindi tu.
Zungumza na mashabiki wa Simba ambao tuna imani kesho watakuja kwa wingi hapa uwanja wa Mkapa.
Kwanza napenda niwakaribishe sana sana waje kwa wingi kama ambavyo wamezoea kuja. Wanaijua timu yao, hasa ikiwa nyumbani tunakuwa na nguvu kubwa, si tu uwanjani hata nje ya uwanja. Kwa hiyo waendelee kuja na waje kwa wingi sana.
Sisi tunashukuru Mungu kwanza, tuna siku moja kuelekea mchezo wetu wa kesho na wachezaji wote wako timamu, benchi la ufundi, viongozi, wachezaji wote tuko kwa pamoja kuelekea kwa mchezo wa kesho. Of course ni mchezo muhimu na ni mechi kubwa kwa ukiangalia ni mechi ya ufunguzi ya mashindano ambayo ni mapya African Football League. Kwa hiyo na tunacheza na timu kubwa Ahly, kwa hiyo mchezo uko ni mchezo mzuri na mchezo mgumu. Kwa hiyo wachezaji na benchi la ufundi wote kama nilivyosema toka mwanzoni tuko vizuri na tumejiandaa vizuri kuelekea huo mchezo.
Mna historia nzuri sana dhidi ya Ahly hasa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Ni kiasi gani kama wachezaji mnatamani kulinda historia hiyo isivunjike na mzidi kujinasibu nayo kwa miaka na miaka?
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri sana kuelekea mchezo wa kesho, na ukiangalia hiyo, ukiacha kitimu, kila mchezaji mwenyewe kama mwenyewe individual anatamani ya participate katika huu mchezo, sababu ni mashindano mapya na mashindano makubwa Afrika na ndo mechi ya ufunguzi. Kwa hiyo ukiangalia unapata ukubwa fulani hivi, kwa kila mchezaji anatamani, yuko serious na huu mchezo. Kwa hiyo tunaomba Mungu kesho ifike salama na wachezaji watakaopata nafasi ya kucheza naamini watatetea vizuri brand ya Simba. Hivyo
Natamani kuvuka hatua hii na kwenda hatua inayofuata.
ndio kitu kikubwa ambacho tumejiwekea, kuvuka hatua hii kwenda hatua inayofuata.